Zuhura Othman Soud. Wengi wanamjua kama Mrs. Diamond Platnumz ama wale wengi wanamjua kama Zuchu. Sasa ameweza kuandikisha historia nyingine, hii ni baada ya kufikisha wafuasi zaidi ya milioni 4 pale kwenye YouTube. Ikumbukwe Zuchu amekuwa kwenye game ya ama amekuwa kwa tasnia ya muziki kutokea Aprili mwaka 2020 ambapo alitambulishwa rasmi kupitia lebo ya WCB ambayo inaongozwa na anayekubalika ama anayejulikana kama mumewe wanasema husband ambaye ni Diamond Platnumz. Sasa wakati huu Zuchu alitokea na EP moja kali sana, EP ambayo ilisikizwa na watu wengi sana, EP ambayo ilikuwa na midude kadhaa, EP ambayo ilitazamwa sana pia. Ilikuwa na ngoma kama Wana, ilikuwa na ngoma pia kama Hakuna Kulala na zingine kama Kwaru. Sasa ukiachia hayo, Zuchu pia ametoa album ambayo ni album yake ya kwanza ambayo ilikuwa inaitwa Peace and Money. Albamu ambayo ilikuwa na Yemi Alade, ilikuwa na Spyro, D-Voice alipitiliza pale, Diamond Platnumz pia alisikika kwenye hiyo album na pia hapa Kenya Had the Band pia walisikika kwenye hiyo album. Ukiachia hayo, Zuchu pia aliweka rekodi ingine ya kufikisha na ya kuwa na ngoma yake kama solo project ambayo ilikuwa na watazamaji zaidi ya milioni 100 YouTube. Nafikiri unajua watazamaji nini zaidi ya milioni 100 inamaanisha nini. Sasa ukiangalia kwenye takwimu kiafrika, wasanii ambao wako na ngoma, wasanii wa kike ambao wako na ngoma zenye zimefikisha jumla watazamaji zaidi ya milioni 100, kuna kama Yemi Alade alifanya ile ngoma ilikuwa inaitwa Johnny, kuna Sinach alifanya ile ngoma Waymaker, Ayra Starr alifanya Rush ama Koma. Hao ni wachache tu ambao wamefikisha kama hapa. Sasa ukizingatia ukuaji wa Zuchu utakuja kugundua kwamba amekuwa akifanya branding mzuri sana. Lebo pia imehusika kwa ukubwa sana na imechangia kwa asilimia kubwa sana kwa ukuaji wa Zuchu. Ukiangalia pia midude ambayo anaachia ni midude ambayo imeenda shule, midude ambayo watu wengi wanafuatilia, midude ambayo watu wengi pale kwenye TikTok wanafuatilia, wanataka kucheza zile madance moves, na hili ni jambo ambalo pia limeweza kumsongeza sana. Wananiita D Classic kama ukipenda, the magical boy behind the MIC.